Sasa hivi dunia na nchi yetu tuko katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, ugonjwa wa virusi vya korona uviko. Na kwa kweli macho na jitihada zote tumezielekeza katika mapambano dhidi ya uviko. Sasa namuona Tayoa, yeye bado anatuambia ukimwi pia bado upo. Kwa hiyo wakati tunaendeleza jitihada za mapambano dhidi ya COVID-19, pia tuna wajibu wa kuendeleza jitihada za kupambana na magonjwa mengine. Na ndio maana nasema Tayoa siku zote wamekuwa very focused. Kwa hiyo kwenye hili pia niwapongeze kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na virusi vya ukimwi. Na kama ilivyoelezwa kwamba leo tutazindua rasmi mpango huu wa kufunga makasha ya kusambazia kondom katika mikoa yetu 26, na nimeelezwa tayari pia mmefika katika halmashauri 169 za Tanzania bara. Kwa hiyo hongereni sana, tuna halmashauri 184, maana yake tunategemea mtafika katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara. Na kama alivyosema Dr. Fatma Mganga, kwangu mimi naamini katika kwanza kikubwa ni ile tunasema kumpa kijana elimu, taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi. Mimi ni muumini mkubwa sana wa vijana kuwa na kupata access ya sexual and reproductive health information and services. Mimi naamini kabisa, na nililianza Wizara ya Afya, nashukuru nimekuja TAMISEMI, tulikuwa tunazungumza pia jinsi ya kutengeneza curricula. Nadhani haipo Gerard, tulifanyie kazi. Tukakaa siku moja, nakumbuka nilipokuwa waziri wa afya, tukakaa na Mheshimiwa Jafo TAMISEMI pamoja na Profesa Ndalichako. Ni kama hili jambo tumeliacha njiani. Mimi ni muumini, mpe kwanza kijana right information kwamba jinsi gani unatakiwa kutambua au kuitambua afya yako ya uzazi. Lakini jambo la pili, tutaendelea kuhimiza vijana wetu kujizuia kufanya ngono hususan katika umri mdogo. Lakini tumeambiwa na Peter hapa, tutake tusitake, watoto wetu na vijana wanafanya ngono. Sasa ili kuweza kuwaokoa na kuwalinda, ndio maana sasa tunawapa mbinu ya tatu ya kutumia kinga. Na kinga hii ndiyo hizo zana za kujikinga ikiwemo kondo.